Zimbwe Junior, Bernard Mzamiru tumbukiza ndani sasa kule kumtafuta Boko kwenye box ile, Rafael Boko, Boko! Dakika 10 zimewatosha Simba wakaribisha Ihefu Sports Club kutoka Barukumbarari, wanaambia karibuni ligi kuu, na aliyewapa mkono kuwakaribisha ni John Raphael Boko, na shangwe za mashabiki wa Simba zikionekana kwamba mambo ndiyo yanaanza. Tumbukizo pasi moja tamu sana ile pasi rula ikamkuta Papa John Raphael Boko, pamoja na kipa kuruhusiwa kudaka, lakini amekula kanzu ile, nyavu za pembeni, huku Simba akipata goli la kutangulia. Uwanja umekuwa na bahati sana na Boko huu, shafunga funga sana hapa Sokoine, giza ndefu ndani kule na kanzu ndio anaondosha Simba. Bado kabubu liko kwenye eneo lao, tafanya nini Ihefu? Mponda anawaambia tulieni, tulieni kwanza. Omar Mponda, kijana kutoka kusini mwa Tanzania, amekuja tu kidogo nyanda za juu kusini, anawanyanyua mashabiki wa Ihefu hapa. Ilipigwa ikaokolewa kwa kichwa ile na Onyango, ikamkuta Omar Mponda. Kisha angefanya nini tena? Kweli kuna nyasi na kweli amejirusha, lakini angeruka zaidi ya pale. Omar Mponda anawarejesha Ihefu Sports Club mchezoni, 1-1. Watu kutoka Ubaruku hapa ni burudani tu jukwani kule. Tola kichwa chini, Mtulilunga akiingia ndani. Chama anaichopu ndani kule, Chama nafasi ile kwa Simba, gonga kichwa maridadi na kwenda ndani ya nyavu, goli maridadi kabisa. Chopping maridadi ya Chama inamkuta Mzamiru Yasin Saidi. Mipango ilionekana mizuri kweli kweli ile kwa Simba, wamecheza kwa uelewano mkubwa sana yeye na Chama. Anaambia tayari, alikuwa akishangilia na mpira tumboni, sasa anaukamata kama analea mtoto kwamba jambo limefanikiwa. Chopping moja nzuri sana ile, gonga kichwa kile taratibu, kama hataki kufunga hivi Mzamiru Yasin. Chubwi kama dondosha jiwe hivi kwenye mtungi wa maji. Simba magoli mawili. Hizo ndani kule, nafasi ile, offside, offside, offside. Ihefu wamekasirika, mechi na tension kubwa sana ile. Kutoka upande wa pili wa uwanja kagonga kichwa ile, bendera ikanyanyuliwa juu kule na Jesse Rasmo kwamba ni offside. Ilipigwa mbali kabisa na huyo huyo Michael Masinda, mpira wakati unagonga kichwa kile alikuwa onside.